Nachota hivyo.
Unaonekana vizuri. Ila ndege wana akili, wanaweka pia.
Mhm. Azola hiyo.
Azola hii imeanza kuwa nyingi,
Itupe nyuma.
itabidi tukawaonesha ile ya kule ile.
Eh.
So maana hata flow ya maji imeanza kuongezeka. Hapa sasa sawa.
Yaani hizi takataka hizi ndio tunasafishia bwawa kule.
Okay.
Eh, ndio zinakuja mpaka huko.
Hapa sawa.
Mtolee kabisa. Ulisema twende kwenye Azola?
Kwenye azola kule. Kumbuka enzi hizo tuko watoto ziwani, mkienda maji marefu kuvua, mmoja lazima awe na chombo kama hiki kutoa maji.
Mm.
Tena kona tena nanigomea tena, au nishasahau kuendesha mitumbwi.
Sasa itakiwa jua litupigage
Itakiwa
mimi eh?
ili wewe yani wewe uwe kwa hivi.
Eh.
Simama.
Humu vimo.
Vimo.
Ila ndege wana akili. Wanaweka pia adui washindwe kuingia. Ndio maana wanaweka mlango kwa chini. Kwa hiyo kuna makinda. Tuvitoe.
Kama nataka wewe viangalie. Nikupige picha.
Nishikie kamera. Nataka niangalie humu. Humu hakuna. Chenye na nini hiki hapa tu. Hiki hamna. Hiki hapa. Nimlikie hapa kamera. Hiki hamna. Wako tu hapa.
Wacha. Kwa ujumla hivi. Navuna.
Harvesting Azolla. We are harvesting Azolla. Hapa tunavuna Azolla. Azolla is a good fish food. Yeah. No doubt you can see that the whole area is covered by Azolla. Worse enough, it is deep there, so we cannot go there. You can see these lane boots. So passing around that place is so deep, but all that Azolla needs to be harvested.
Ah, we nenda wasalimie. Ah, sawa.
Yes, so wonderful. This is the meaning of off-grid life. We are at our camping site. Just welcome, enjoy with us. How to reach us? I'm gonna put number in the description and more clarification. But all in all, once you come here, just enjoy. Look at this. So nice, so wonderful. You just camp here. This is a tented campsite. You just come and enjoy here and relax.
Sogea hivi kivuli. At least.
Tutaing'arisha wakati wa kuiedit.
Ulichukua wakati anakata mua?
Eh.
Ah. Sasa vyote hivi ndio vya kueleza watu kwamba ukija kwa unapata huduma ya mua. Kwa mfano hapo unasogea karibu, unachukua mpaka chini, unaweza ukachukua hadi mpaka miguu.
Kuja kusikia
Yeah. Unasogea sasa karibu hapo unaonyesha mua vizuri. Oh, umeiona. Unaona huku.
Kuistopisha nitapiga hayuku.
namba yetu tunauliza mnavua.
Sogeza huku wakati tunawasha moto hapo.
Sisi ndio chukue namba tu tunamtafuta wakiwe.
Kwa sababu sisi tuna wateja wengi, msikudanganye.
Sogea, sogea, sogea huku.
0755 555 ziko tano ngapi? Ziwe tano. Alafu ongeza 984.
Ikate hiyo nani? Ikate video. Unaonekana vizuri.
Umeiona?
Yes.
Mpigie simu. Hata kama sio kesho, siku unapotaka kula samaki ndio unauliza mzee vipi?
Haya, stopisha tena.
Mikono ikiwa vizuri, kwa sababu hili bwawa lipo la kudumu.
Sufuria iko wapi?
Hizo hapo.
Iko ni sufuria.
Umewatona? Hiyo hiyo nyingine hizo.
Okay, stopishe nifuate mtoni.
Lakini
Maji, maji, maji.
maji kwenye ndoo ile pale.
Hapo.
Unajua Masinde, mtu akiwa na hela mfukoni unampa kwa mfalme.
Wewe kwani wajua Swahili?
Kwa anajua tu mimi nahitaji hela. Umesikia? Kumbe hela ninazozihitaji mimi saa sio za saizi. Upo hapo Masinde? Kwa sababu ningekuwa nazihitaji hela ningekuwa nimeshazikimbia. Kazi hapa ni ngumu mno Masinde.
Nifuate huko. Ah, hii kazi inaonekana.
Wewe ni shahidi kabisa.
Nimekutana na yule ni boda boda yule. Anasema hatuwezi tukaja, kwa hiyo anamsikiliza yule nani. Anasema kazi zikaingiliana. Kwa hiyo amesema wanaweza wakaja kesho kutwa. Kesho kuna sehemu wataenda.
Yaani kazi yoyote ile bwana inatakiwa, kazi yoyote inatakiwa, yani sio nisemeje kwamba muhusika mwenyewe, lakini kwa sababu
Akija Lwitiko tunavua wenyewe, atahitaji sisi. Hapa nipate vijana kama
hapa wewe ndio mwenye uchungu.
kijana mmoja na mimi mwenyewe nitakuwa navaa bukta tunavua. Sio tunaendelea kuharibu biashara, wateja wetu wanashindwa kujua samaki wapo au hawapo. Waniharibia biashara.
Sababu nikiangalia tu leo kuna hela umeikosa hapa nyingi tu. Kama samaki wangekuwepo. Moto wetu lakini utashika tu.
Moto tayari unashika. Kwa hiyo
Hiyo video unaweza kaizima pale vyovyote vile.
ngoja tufanye
Jiko weke hiyo. Ndio.
jiwe weka. Utashusha moto ukinani ukikolea.
Okay. Yeah. Sasa kama tuchukue nyanya kwanza.
Hamisha kwanza.
Tayari wewe. Sogea jirani kabisa hapa. Ili tuone vizuri.
Uchukue kuanzia na moto kabisa. Sasa hapa ndio ya chia seed.
Okay.
Na hii hapa.
Naweza kusumbua ndege.
This one. Chia seed.
Hapa wangeoga mpaka jioni.
Hivi ni tamu eh?
Kosa lao ndio hilo.
Chia seed bwana, hii ni tiba. This is a remedy. Hii ni kama ulikuwa hujui chia seed, chia seed ndio hii. Hii bwana ni dawa moja nzuri sana. Hizi mbegu zake unachanganya kwenye maji ya uvuguvugu, inatengeneza kama it's like okra. Once you soak it in water it's like okra. This is chia seed. Kwa hiyo kuna wengine chia seed mnaiona sokoni. Chia seed ndio inafanana hivi.
Okay.
Kwa hiyo hii kuna matatizo ya kiafya, constipation, gout, nini, magonjwa mengi tu inatibu chia seed. Haya magimbi, yams. Haya magimbi, magimbi, magimbi. Subiria yakomae. Chia seed. Njoo wamulikie vizuri tena hii hapa, watu waone chia seed inavyofanana. Kwa hiyo haya maua haya ndio mbegu zinakuwa humu. Chia seed mbegu inakuwa humu, kisha komaa, ukipiga piga hivi vimbegu vidogo vidogo vinatoka kama mbegu ya mchicha. Bonge ya tiba. Twenzetu. This is Kitope campsite and Kitoka Fish Farm. Warmly welcome. Sisi tunaendelea kulungurumisha huko, ugali uko tayari. Sasa tukapashe mboga huko. Mboga iko wapi mzee? Mboga iko wapi?
Hapa.
Ah, pashe.
Wengine mtachoma.
Watu wawili watawatosha kweli kula jamani? Ah, wengine watachoma.
Eh? Okay.
Alafu haina haja ya kuongeza mchuzi.
Wewe si unakula kuchoma?
Waonyeshe watu vizuri mboga, watu waone mboga hiyo. Maisha ya camp haya. Yes. Viazi vitaungulia hivi.
Na viazi nataka vichanganywe.
Ah, kwenye mboga huko.
Eh, unajua kiazi wakati fulani inakuwa kiumu.
Sogeza kamera watu waone hapa. Sogeza kamera. Viazi tayari. Kama vinaungua. Ule wavu wetu huko.
Kwa hivi inabidi tuvichanganye humu.
Yeah, tengeneza paste hapa. Haya, rudi huku. Tosha mboga. Sasa. Yes. Kuna pilipili inanukia vizuri kwenye viazi. Yes.
Au wakuvua ni utumwa Masindezi. Au wakuvua sijatatua tatizo.
Kwa staili hiyo hapa inatakiwa practice wewe mwenyewe tu sasa.
Mpaka watake wao.
Naona kama nilivyosema, yaani kazi yote obvious. Mwenye nayo ndio unaona umuhimu wake. Sababu wewe hapa kuna hela tayari imekupita hapa. Manake pangekuwa pana samaki, hiyo pesa isingepotea. Naona ugali tayari hapa. Ugali si unachukua muda bwana. Mboga ya majani nayo dakika moja tu.
Ya hii chapu.
Na kwa sababu ni ya maboga, lakini kama ingekuwa mchicha hapo, sekunde. Unasogea jirani kabisa pia, unachukua jirani kabisa hapo. Yaani unaonyesha mkono wake unavyochambua mboga. Yaani usimchukue juu, wewe chukua tu mikono hapo unapochambua mboga.
Mboga inatosha.
Unataka samaki?
Mm.
Unasogea jirani kabisa, mtu anaona samaki watu wanapo nani hapa.
Simu yake na sensi joto nasikia. Sasa hivi naanza kujibu hapo.
Okay, inatosha. Na hii na sensi joto hiyo tayari hapo inatosha. Hapo sasa hivi close tu sasa. Hii punguza vyombo hapa.
Mimi kupunguza vyombo ndo nafanyaga hivi sasa. Mfuniko wa hili uko wapi?
Waliko?
Yeah.
Sijui.
Hakuna kabatini.
Sasa naomba nami nikate ugali.
Ni kabati hilo mimi.
Sijaangalia. Ngoja nani afu niangalie.
Okay, malizia hapa wakati tayari nimeanza kula.